Bado tupo nyumbani hapa hapa, ndugu mtazamaji wa Rama White TV, bado tuko nyumbani hapa hapa. Kikubwa ni kusubscribe ili uweze kupata zile nyeti na madini ambaye alionayo mzee Kilinge mpaka saa hizi hapa. Bado ana sifa ile ambayo anataka kuitoa tena sasa hivi hapa, ana nyingi anataka kujua. Bwana mzee Kilinge, habari yako?
Fresh bwana.
Kwema kabisa. Familia inasemaje hapa?
Kama unavyoiona.
Ndio. Bwana, ripoti nyingine ambayo tunaisikia thank you zinaanza kwenu, zimefika thank you au mnasikia tu mitandaoni au kwa wengine ambao ulizonazo mpaka saa hizi? Wataka kujua watazamaji wa Rama White TV, hizi thank you ziko vipi, zimekakaje?
Thank you kwetu sisi bado bwana. Kwetu sisi bado tutatoa, lakini bado unaona bwana, kwa sababu ni klabu inaendeshwa kisasa, ni klabu ambayo yenye uweledi, ni klabu ambayo wenye wasomi, ni klabu ambayo kama sisi tunavyotuona. Yaani tunanenepa.
Kwani mzee Kilinge mpaka unasema kilabu iliyosoma, kilabu wenzio hawajasoma au nini ulichokiona mpaka useme hivyo?
Hawana elimu, hawana elimu. Wewe unaona ana elimu?
Ndo nakuuliza wewe kwa sababu umeshasema ni kilabu iliyosoma. Hiyo thank you ambayo nimekuambia kwamba ndo elimu ama vipi?
Thank you John Bocco kashapewa toka muda.
Nani?
Yule Bocco, amake ndo thank you ulioiona wewe.
Ndio nataka tujuzane hapo.
Ehe, Bocco yule thank you yule toka muda tu, kashapewa toka muda. Ile John Bocco kashapewa toka muda. Ile thank you ya Bocco ile kashapewa toka muda. Umeelewa vizuri? Wewe John Bocco mara mwisho kumuona uwanjani lini? Alikuwa majeruhi.
Naona kwa msimu ni mechi 5 alicheza, ndio zile ambazo nilimuona, sikumuona tena.
Sasa baada ya pale wamestafisha. Wamestafisha bila mwenyewe kustaafu.
Sijajua wewe ndio unaongea sasa.
Wakampeleka timu ya watoto.
Kocha
Wamempeleka timu ya watoto kwanza akashikie bomba. Umeelewa vizuri? Yaani aende akafundishe. Umeelewa vizuri? Hiyo ndio klabu ambayo wasomi kwanza haina. Taarifa zake zinakuwa za ovyo kwa ovyo, zinakuwa za magumashi. Umeelewa vizuri? Wao wasingesema tunaachana na John Bocco. Wakati John Bocco yupo wapi? Kocha kule. Sijui unaelewa vizuri. Yaani wangetafuta neno lingine zuri, wangezungumza. Sababu unaposema tunampa thank you afu unaye. Ndio maana yake nini?
kwamba haileti picha au wewe umeonaje mtazamo wako? Kwa sababu kawaida imesema bwana thank you kwa sababu tulikuwa naye basi kwa wema tumeachana naye.
Thank you nini?
Yaani wameshaachana naye.
Wameachana naye kaenda wapi?
Hapo tayari kishachukua ajira nyingine, yani kutoka kwenye, yani hii thank you ni ya uchezaji bwana, katika utumishi hayupo.
Imwaga kiuni tu. Mchezaji apewe, yani kama yule apewe thank you.
Wewe ulitakaje mfano?
Yule mwaga kiuni, yani kiuni kweli. Yaani ndio maana nakwambia hawa elimu hawana. Hawa wanaongozwa na watu ambao hawajielewi. Wanaongozwa na watu ambao babaishaji, wanaongozwa na watu ambao magumashi. Yaani magumashi wameweka mbele kuliko nini? Kuliko vitendo ambavyo vya maana. Tantalia zimekuwa nyingi. Ndilimi rai kwa upande wa Simba. Umeelewa vizuri? Yule kwanza kuaga mchezaji kama yule angemwaga kwenye mechi. Wanasema oh, leo nimewasikiliza watu. Oh, mechi ingekuwa zina pressure, sababu zingekuwa zina pressure, anatafuta nafasi ya pili, Simba ilikuwa anatafuta nafasi ya pili. Sasa uwezi ukaenda moja kwa moja kumweka John Bocco. Kuna mechi walishinda goli 3 sijui ngapi sijui 4. Sio angemtia John Bocco. Akacheza hata dakika 10 dakika 20. Yaani yule Job alikuwa anamweka yule.
Ile prison hapa Chamazi?
Kuna mechi hapa si walicheza hapa.
Hapa Chamazi hapo.
Si Chamazi hapa amecheza mechi nyingi tu. Wameshinda magoli mengi hapa. Sio wangetumbukiza. Wangetumbukiza dakika 10 akacheza afu akaagwa. Yaani yule Job alikuwa anamweka. Ilikuwa anafunga magoli. Sasa si bora Bocco angefunga pale magoli. Umeelewa vizuri? Wangemweka pale akamwaga vizuri tena uwanja ambayo kachezea yeye Bocco toka miaka hiyo akiwa Azam. Umeelewa vizuri? Na afu vile vile kachezea Simba, hawana uwanja, lakini uwanja wa nyumbani yeye John Bocco ndo ule wangemwagia pale pale ndio ingependeza mno. Umeelewa vizuri? Kuliko John Bocco. John Bocco alikuwa hapaswi kupewa thank you. Yaani John Bocco alikuwa hapaswi kupewa thank you. Umeelewa vizuri? Yaani ya hawa wanakuwa mambo yao kiweuweu kama walivyokamwaga nani? Mkude. Yaani wao wanaona kama wachezaji wameisha.
Rudia tena mzee, rudia, umesema kama vile?
Unajua walivyokamwaga Mkude hivyo hivyo. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo unaleta maana gani?
Mkude kakaa miaka 10 pale. Umeelewa vizuri? Ilikuwa kumwambia Mkude thank you. Ibidi wampe mechi acheze Mkude, waachane naye kama legend wa muda mrefu pale.
Kwa hiyo sasa kwa taarifa yako unavyoona picha hizo zinaenda vipi?
Umeelewa vizuri? Sasa yani ina maana yake hata Mkude walipanga wamharibie maisha kwa sababu hawakufikiria kwamba Yanga wanaweza kumsajili nani?
Unasemaje hapo? Rudia.
Walipanga wamharibie maisha. Hawakufikiria Yanga wamharibie, yani kwamba watasajili nani? Watamsajili Mkude. Hawakufikiria hilo neno. Hawakufikiria iko kitendo. Maana yake imekuja mpaka Mkude kafanyaje? Kaenda Yanga. Hawakutegemea. Yaani walitaka wewe mharibie maisha, nenda huko. Mkude wewe kipindi hiko ilikuwa hajamaliza hata nyumba yake. Kwa hiyo alipoenda Yanga tu kamaliza. Gari aliyetembelea Mgunda tembelee.
Una
Gari aliyetembelea Mkude. Gari aliyetembelea Mkude. Gari aliyetembelea Mkude.
Ehe.
Mgunda tembelei.
Na mwenye comment hapo aje hapa. Namba ya simu mimi ninayo hapa. Ukitaka namba ya simu atakupa huyo mwandishi wenu huyo Rama White. Alafu aniambie gari ya Mgunda na gari ya Mkude ya sasa hivi.
Una maana gani? Hebu fafanua vizuri hapo ndugu watazamaji wa TV Ramadhani.
Umeelewa? Eh? Walitegemea wao wamharibie maisha, lakini kaja huku kapewa maisha zaidi. Na anakula raha zaidi. Na afu Mkude ndio kiwango kimezidi zaidi. Sijui unanielewa vizuri. Mkude wa moto baba. Watamuona msimu ujao. Mkude yani kama alionjeshwa tu. Yaani watu kama tulionjeshwa ile ladha ile, yani asali tunajilamba hivi. Lakini bado tutalamba mpaka kichogoni asali ya Mkude. Msimu ujao ndo tunamuona anaenda pre-season. Akirudi na Gamondi, coach si ndio yule yule. Anaenda yule. Uangalie pale chuma kinachotaka kubuka, chuma kile kinachotaka kubuka. Mkude sasa hivi haendi hivi, Mkude anakata line hivi. Umeelewa vizuri? Yaani Mkude angalia mechi na Mamelodi, kakata line hivi, yani hivi. Sio ukata umeme hapo, nyumba hii inawaka, nyumba hii inawaka, nyumba hii waki, nyumba hii unakata line. Yaani hapa hakuna Mkude huyo mechi na Mamelodi zote na mechi zote zilizocheza. Umeelewa vizuri? Kwa maana yake sasa hawa kuaga kwao kwa wachezaji malegendary wao wanawaga vibaya, wanawaharibia maisha, afu wanawastafisha kabla bado walimuona Mkude kaisha, wamemchana, wameanza Mkude mlevi akapimwe, awe na akili sijui kitu gani. Mchezaji aliyocheza toka utotoni ndugu yangu. Kweli kacheza toka yani utotoni kwake academy nini mpaka yani timu pale yani mpaka kapata kapteni. Mkude alipata kapteni huyo. Alikuwa kapteni pale. Umeelewa vizuri? Imekuja mpaka sasa yani miaka hii karibu miaka 10 nzima na yani anacheza pale. Leo ukamwone mlevi unaanza kwenda kwenye vyombo vya habari akapime akili. Mkude tumempeleka kisaikolojia kule Muhimbili, leo wako Simba. Ndio maana nakwambia hii klabu inaendeshwa na wahuni kwa sababu hao unajua hawa sasa na ndio maana wana nguo nyekundu. Mganga akipandisha mzuka ujue achagui. Unaelewa vizuri? Mganga akishopandisha mzuka, hawa kawa waganga. Waganga akishopandisha mzuka, yani achagui. Unakuta yani yeye hata mwanawe anaweza kantupa tu. Umeelewa vizuri? Mganga wewe.
Una maana gani hapo? Una maana gani?
Sasa ndio maana gani wewe uelewi hapo? Wewe uelewi kwamba Simba kama waganga?
Fafanua kidogo hii ndugu watazamaji wa Rama White TV wajue kwamba hili lina maana kitu fulani.
Umeelewa vizuri? Wana nguo nyekundu ile. Kwanza nisikilize vizuri. Shetani baba akipanda, shetani akipanda mlango mjua. Shetani akipanda, umeelewa vizuri? Shetani akipanda hana subra. Umeelewa vizuri? Yaani hana subra, anaweza kudunda kichwa au anaenda kadunda kwenye geti kama babu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu nini? Yeye inakuwa tayari anakuwa mtu mwingine. Ndio sasa na Simba. Simba akili zao yani haziwapi zenye mpira, akili zao zinawapa zenye yani akili inavyowajia pale pale, jambo linavyojua ndio hilo hilo wanaloamua, ndio wanaamua hilo, alafu baadaye ndio wanakuja kutafakari. Yani wameamua alafu wanakuja kutafakari. Akili hii sasa hawi na mtoto wa kiume, inabidi awe na mtoto wa kike. Hata yani aamue alafu akatafakari mbele. Mtoto wa kiume kabla hujaamua tafakari, ndio ulivyoumbiwa. Ndio Simba hawana uwezo huo, wana roho kama ya kike. Wao watafakari kwanza, wanaamua tu alafu watafakari. Ndio kitu ambacho kilichokuwepo. Na vile vile kutafakari kwao, unaweza kutafakari wakakaa miaka mingi, maamuzi yao wanakuja kufanya miaka na 47 au na 60 huko na 50. Kwa sababu ya nini? Hawana maamuzi yaliyokuwa sahihi, yani hawajaumbwa kimpira mpira Simba. Nadhani umesikia hapa. Nadhani umesikia ilianzishwa hii timu kwa sababu ya kupinga mapinduzi sisi ya Tanzania. Unakumbuka? Umekusomea story hapa. Ndio yale niliyokuambia, timu hii ya wageni, wageni wote, wakimbizi wote lazima wakimbilie Madunduka. Nilikwambia wakimbizi wote lazima watakimbilia Madunduka. Mimi nilikwambia iko kitu kwamba wakimbizi lazima watakimbilia Madunduka kwa sababu hii timu ya wakimbizi toka zamani. Nadhani katika story pale aliokupa story ya wazee wale wa zamani na vitu ambavyo katika uanzishaji wa Yanga na uanzishaji wa Madunduka kuita Sunderland ilikuwepo, yani wao wameenda kuanzisha kama kuja kupinga wapi? Kupinga yale Nyerere asipate nchi. Umeelewa vizuri? Ndio ilikuwepo hivyo. Ila wazee wale wakafupisha tu, wakasema Kawawa tulimpeleka na yeye kule ende kidogo na yeye tuwe tunashirikiana. Kumbe yani ilikuwepo kama kitu tu, umeelewa vizuri, cha uongo cha kuamua naye kwa fariji. Kwa maana yake ndio maana kuambia Dunduka siku zote akili zake anazijua yeye mwenyewe. Labda unasemaje ndugu mwandishi?